Kuachwa, kukataliwa na kadhalika na kadhalika. Mfano mzuri tulikuwa tunatembea nao ni Yabesi, lakini kabla sijasoma hapo, tuanze na kitabu cha Yeremia 23 mstari wa 18. Yeremia 23 mstari wa 18 inasema, maana ni nani aliyesimama katika baraza la Bwana hata akalifahamu neno lake na kulisikia? Ni nani aliyetia moyoni neno langu na kulisikia? Anasema ni nani aliyesimama barazani pa Bwana? Ni nani aliyesimama barazani pa Bwana hata akalifahamu neno lake na kulisikia? Mungu anatafuta mtu anayeweza kusimama barazani pake ili aweze kulisikia neno la Mungu tena alifahamu. Sio kulisikia tu, alisikie na alifahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi la Mungu la kutafuta mtu ni kwa sababu ili familia ifikiwe lazima awepo mtu kama wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza ukawa unajiona dhaifu, unaweza ukajiona wewe mwenyewe una matatizo, unaweza ukajiona wewe mwenyewe una shida, lakini katika nguvu zako kidogo hizo hizo Mungu atakutumia kusaidia wengine kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aliwahi kumwambia Gideoni alipotokewa na malaika akamwambia, nenda kwa nguvu zako hizi kidogo, nenda kwa uwezo wako huu huu mdogo ukatoe Israeli utumwani. Nenda kawatoe kwenye mateso ya Wafilisti, watoe kwenye mateso ya Wamidiani, alafu waokoe. Yaani yeye mwenyewe anaishi kwenye shimo, lakini Bwana anamwambia wewe ndio unayeweza. Haleluya.
Amen.
Inawezekana wewe ndio Mungu amekutafuta akakuleta mpaka hapa, kwa sababu kuna watu wanatakiwa kutoka kwenye mateso, kwenye magonjwa, kwenye shida, kwenye mapito, kwenye umaskini, kwenye madeni, kwenye vitu mbalimbali, lakini wewe ndio unayepaswa kumlingana Mungu sasa, ili Mungu afanye mapenzi yake juu ya familia yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba mpe Yesu makofi utukufu kama utajali. Kwa hiyo neno kumlingana Mungu ni kumuita Bwana, na kama hivi ndivyo basi inapaswa tumuite Bwana ili aweze kusikia katika mapito mbalimbali ambayo familia inapitia. Familia inaweza kupitia mapito mengi sana. Yabesi alimlingana Mungu, na alipomlingana Mungu, Biblia inasema Mungu alimjalia hayo aliyoyaomba. Haleluya. Kulingana ndiyo tunaita kwa lugha nyingine dua. Dua ni maombi ambayo sio ya kuomba dakika hiyo na kuacha. Ni maombi ya kusihi. Yaani unamsihi Mungu akufanyie jambo fulani. Kwa hiyo inaitwa dua kwa sababu ni maombi ambayo yanajirudia mara kwa mara. Ni maombi ambayo yataenda muda mrefu. Sio kitu cha kuombea leo na ukishaacha leo uombi tena. Unaweza ukadumu hapo mwezi, unaweza ukadumu miezi mitatu, unaweza ukadumu miezi mitano, unaweza ukadumu mwaka, unaweza ukadumu miaka mitatu ukiombea jambo hili. Hiyo inaitwa dua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa vitu vyote vyenye baraka ya kiungu huwa vinapingwa na adui shetani, na vitu vyote ambavyo ni vya manufaa makubwa huwa vina upinzani mkubwa. Sasa mtu ambaye anamuhitaji Mungu katika kufanikisha kusudi la kiungu ndani yake, asipokuwa muombaji ni hatari sana. Haleluya. Ni hatari sana usipokuwa muombaji, maana adui yuko duniani akifanya kazi, na ili afanye kazi lazima awatumie wachawi, lazima awatumie waganga ambao ndio makuhani wa shetani huku duniani. Sasa wewe ulioko duniani kama uombi, ile mifumo itakushinda, kwa sababu kila kitu kinaanzia rohoni. If you are powerless, kama huna nguvu kiroho, adui atakupata kirahisi. Haleluya. Unapoomba ni kama vile tuseme unajitengenezea ukuta, wigo wa moto. Ule wigo wa moto, adui anapokuja akirusha Silaha zake, anakutana na ule moto wa kiungu ambao unaharibu zile kazi za giza. Sema amina. Sema amina tena. Kwa hiyo ni muhimu kila mtu ajifunze sana kumlingana Mungu ili aweze kumwona Mungu katika maisha yake ya kila siku. Kuna mambo mengi sana ambayo usipomlingana Mungu hayawezi kutokea. Lazima mlingane Mungu kwanza. Hebu tuangalie ule mstari wa 17. Mstari wa 17 Yeremia 23 inasema, daima huwaambia wao wanaonidharau, Bwana asema mtakuwa na amani, nao huwaambia kila mtu aendaye kwa ukaidi wa moyo wake, hamtapatwa na ubaya wowote. Binadamu wanapenda kusikia sana maneno ya kuambiwa kwamba kuna amani wakati hakuna amani. Wanapenda kusikia sana kuambiwa hakuna shida wakati shida ipo. Wanadamu wanapenda sana kufarijiwa, kuambiwa msijali. Yaani ubaya upo lakini hawataki usemwe. Ukiutoboa ubaya uliojificha mahali watakukimbia. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa nini? Ni hulka ya binadamu, hawataki waelezwe ukweli. Lakini ukijua kweli, kweli itakuweka huru. Haleluya.
Amen.
Hebu sema natamani kujua kweli ili kweli niweke huru.
Natamani kujua kweli ili kweli niweke huru.
Kama umeiba, ukiambiwa umeiba ukubali. Kama kweli unajua umeiba, ukiambiwa na Bwana umeiba, useme ni kweli. Sio unaanza kusema hamna, mimi sikumbuki. Utakufa katika ubaya huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumlingana Mungu kuna hitaji. Uwe tayari pale ambapo Bwana inawezekana amekuadhibu na ukatambua uliadhibiwa kwa haki, ili umtafute uso kwa bidii wakati ule ambao mabaya hayajazidi kuongezeka kwako. Kuna matatizo mengine yanatokea katika maisha ya mwanadamu, si kwa sababu ni shetani ameleta, ila ni kwa sababu ni adhabu kwa sababu ya makosa waliofanya. Kuna mtu anapitia mapito ikiwa ni sehemu ya mavuno ya yale aliyopanda, ikiwa ni sehemu ya matokeo ya maisha aliyoishi. Ila Mungu wangu akusaidie usifike stage hiyo wewe. Sema amina. Sema amina tena. Hebu sema Mungu wangu nitakulingana. Haya, turudi kwenye kisa cha Yabesi. Yabesi kama tulivyojifunza kuweka msingi, Yabesi alikuwa ni mtoto aliyezaliwa katika familia moja ambayo mama yake alipita kwenye mapito mengi sana. Mama yake katika mapito yale, hatujui sana maana Biblia ieleze yale mapito. Inaeleza tu kwamba magumu aliyokutana nayo. Kwa hiyo wakati wa kujifunga kwake huyu mama alikuwa amejaa huzuni kwa sababu ya mapito mengi. Inawezekana kulikuwa kuna hela, inawezekana kulikuwa labda hana kazi, inawezekana labda alikutana na mashambulizi kutoka kwenye mji aliyoolewa, inawezekana watu walimchukia bila sababu, inawezekana kuna shida nyingi nyingi alikutana nazo. Sasa yule mama akaishi katika hali ya uchungu na huzuni. Alipomzaa mtoto Yabesi, akamuita Yabesi kwa sababu ya huzuni. Kwa mtoto akapewa jina Huzuni. Yabesi tafsiri yake ni huzuni, lakini jina zuri ukiliangalia kulitamka Yabesi ni jina zuri sana. Lakini kwa kuwa hatujui origin ya hili jina, hatujui chimbuko lake, mtoto huyu alipatwa na mabaya, alijikuta hana chochote, ni maskini, alijikuta hali yake ni ngumu, alijikuta hana furaha maisha yake yote, kwa sababu jina lake ndiye huzuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa unaitwa jina and you don't understand the significance, lakini ni jina vizuri kwenye ni jina zuri sana kwenye pronunciation. Likitamkwa it's like William, okay, fine name.
Lakini nini maana ya halisi ya jina? Kwa sababu lile jina maana yake ndiyo nguvu ya huyo aliyepewa jina. Kama maana yake ni udhaifu, huyo mtu atakuwa dhaifu sawa sawa na jina lake. Kama jina lake ni lina nguvu, na yeye atakuwa mwenye nguvu sawa sawa na jina lake. Kwa hiyo Yabesi akafika mahali akajikuta ni mwenye huzuni nyakati zote, hana chakula, hana mavazi, maisha yake ni ya shida. Kwenye familia ndiye mtu wa mwisho, amekuwa mzigo kwa wengine, hata chakula anapewa, hata mavazi anapewa, hapigi hatua kwa sababu jina lake ndiye huzuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaamua kumlingana Mungu, akamwambia, laiti unganibarikia kweli kweli na kuiongeza hozi yangu na kunitenga na mabaya. Maana alijua ili jina lake lipate nguvu lazima aendelee kutembea kwenye ubaya, kwa sababu mama yake alimpa jina akamwambia yeye ndiye huzuni. Basi amelazimika kuishi sawasawa na jina lake lilivyokuwa. Alipomlingana Mungu, Biblia inasema Mungu aliamua kumjibu sawasawa na maombi yake. Kwa hiyo hata leo Biblia inatufundisha, haijalishi mapito unayoyapitia, haijalishi changamoto ulizoko nazo, kama utaamua kutafuta Mungu uso, kama utaamua kumlingana Mungu kweli kweli, ndipo utakapovuka salama. Utakapomlingana Mungu kweli kweli, Mungu atakujibu sawa sawa na jinsi ulivyomwomba. Haleluya, haleluya. Kwenye kumlingana Mungu inahitaji sana tuwe na imani. Hebu sema tuwe na imani. Rudia tena, tuwe na imani. Imani maana yake nini? Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hebu sema imani ni kuwa na hakika. Hebu sema imani ni kuwa na hakika. Sema tena ni kuwa na hakika. Sema tena kuwa na hakika. Hebu jiulize, mimi nina imani? Hebu jiulize kwanza, wewe mwenyewe hapo ulipo una imani? Una imani kwamba huna pesa lakini kesho utakula kama kawaida? Do you have that faith? Una imani kwamba hauna pesa lakini likitokea jambo lolote linalohitaji fedha, Mungu atafanya mlango? Una imani kwamba hautaugua kama neno la Bwana linavyosema? Kwa sababu imani lazima msingi wake uwe neno. Imani sio fikra tu ya kufikiria kichwani kwako. Imani lazima iambatane na neno la Mungu. Hebu sema ninaamini. Rudia tena, ninaamini. Sema ninaamini. Rudia tena, ninaamini katika yote ambayo Mungu alisema. Okay, tukisoma Waebrania sura ya 10 mstari wa 4 inasema, maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Damu ya mafahali na mbuzi haiondoi dhambi, haiwezekani, haiwezekani. Ni mfano wa kitu kidogo sana akiongea hapo. Kama damu ya kondoo na mbuzi haiwezekani, haiwezi kuondoa dhambi, kwa nini leo tukatambike au uambiwe njoo tambikia, maana shida yako, shida yako, shida yako haiwezi kuisha usipotambika? Huu ni ukweli usiopingika. Hatuwezi tukatambika alafu ndio tupone. Hatuwezi kwenda kwa waganga alafu ndio tupone. Maana neno la Mungu limeshasema haiwezekani damu ya mafahali, mbuzi na mbuzi, kondoo ikaondoa dhambi. Huu ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa ukienda kutambika, maana yake umekataa. Umekataa kukubaliana na ukweli huu. This is the word of God. Hebu sema hili ni neno la Mungu.
Rudia tena, hili ni neno la Mungu. Nikusomee mstari wa 5 na wa 6. Inasema hivi, Waebrania 11:5 na 6 tena. Inasema, kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Yaani kabla ya Mungu kumhamisha alimshuhudia, Mungu alimshuhudia kwanza kwamba yeye amempendeza Mungu. Akahamishwa asionje mauti, asikutane na mauti, kwa sababu Mungu alimshuhudia amempendeza. Haleluya. Mstari wa 6 inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kila mtu anayemwendea Mungu yeyote lazima aamini yupo. Umekuja hapa tumlingane Mungu. Trust first. Usipoamini katika kumlingana kwako Mungu ni bure. Kwa sababu ili Mungu ajifunue kwako lazima uamini yupo na tena huwapa thawabu wale wanaomjia, yani mimi na wewe. Haleluya. Haleluya. Pito lolote unalolipitia kwa Mungu linawezekana. Changamoto yoyote unayoipitia kwa Mungu inawezekana. Lakini lazima ukubali. Lazima ukubali na uamini moyoni mwako kwamba yupo na tena anawapa thawabu wanaomwendea. Haleluya. Kumlingana Mungu ni kujiachilia. Kumlingana Mungu ni kusema yaliyoujaza moyo wako. Kuna saa kulingana kunaweza kukaambatana na machozi. Kuna saa kumlingana Mungu kunaambatana na huzuni isiyoweza kuzuilika. Lakini kumlingana Mungu huku ndiko kunakosababisha Mungu afanye jambo jipya kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hebu inua mkono juu, hebu sema kwa jina la Yesu, nakataa roho yoyote ile inayonifuatilia nisiwe ibadani kwa jina la Yesu. Hebu sema tena, naikataa hiyo roho kwa jina la Yesu aliye hai. Naikataa hiyo roho kwa jina la Yesu aliye hai. Siri zilizofichika haziwezi kufunuliwa pasipo maombi ya kumlingana Mungu. Kumlingana Mungu ni kumfanya Mungu aje karibu. Kumlingana Mungu ni kumfanya Mungu akae na wewe. Kumlingana Mungu ni kumuita Mungu atembee na wewe. Usipotaka kumlingana Mungu, kuna mambo ambayo hayawezi kutokea kamwe katika maisha yako. Na hii ndio maana watu wengi wanajitahidi sana kutafuta namna ya kupenya kutoka kwenye matatizo walioko nayo, lakini hawatoki. Huwezi kutoka kwa akili zako mwenyewe. Lazima usikie neno la Mungu la wakati litakalokutoa. Hebu tuangalie mambo kadhaa. Wana wa Israeli walimlingana Mungu kwa nyakati kadhaa baada ya kumwacha Mungu, na Bwana akaamua kuwatia chini ya utumwa mkali kwa muda fulani. Hebu tusome kitabu kile cha Waamuzi. Kitabu kile cha Waamuzi ile sura ya 3. Waamuzi ile sura ya 3. Waamuzi ile sura ya 3 mstari wa 8. Waamuzi sura ya 3 mstari wa 8. Inasema hivi: kwa hiyo hasira za Bwana zilikuwa juu ya Israeli, naye akawauza na kuwatia mkononi mwa Kushan-Rishathaimu mfalme wa Mesopotamia, na wana wa Israeli wakamtumikia huyo Kushan-Rishathaimu muda wa miaka 8. Kisha wana wa Israeli walipomlingana Bwana, Bwana akawainulia wana wa Israeli mwokozi aliyewaokoa, yaani Othnieli mwana wa Kenazi, ndugu mdogo wa Kalebu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ni wana wa Israeli.
Walimwacha Mungu wakafanya yasiyofaa. Mungu kwa kuwafundisha akawauza waende utumwani, wakaenda kumtumikia mfalme fulani wa Mesopotamia, wakakaa huko miaka 7. Biblia inasema walimlingana Mungu. Walipomlingana Mungu, Mungu akainua mtu aliyeitwa Othnieli. Haleluya! Leo unaweza kumuona Othnieli lakini ukamkuta Apostle William hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyeinuliwa kwa ajili ya kizazi hichi, aliyeinuliwa kwa ajili ya majira haya, aliyeinuliwa kwa ajili ya watu ambao Mungu amekusudia kuwavusha na kuwatoa kwenye mateso walioko nayo. Inawezekana kuna mahali ulimwacha Mungu, inawezekana kuna mahali ulirudi nyuma, lakini unapokuja hapa ukaelekezwa kile unachoelekezwa, hebu kifuate ili umuone Bwana. Haleluya, haleluya. Othnieli alikuwa ni mtu aliyeinuliwa na Mungu, akawekewa majibu, akapewa package ya kuweza kuwasaidia watu waliokuwa wamemwacha Bwana. Bwana akawauza wakamtumikia mfalme wa Mesopotamia. Lakini walipomlingana, kulingana tumesema ni kufanyaje? Kufanyaje? Kuita. Amen. Walipomuita Bwana katika shida yao, Mungu alisikia. What I want to say is this. Hiyo shida yako haijamshinda Mungu, ila tu haujakubali kumuita Mungu. Na kumuita Mungu lazima uvue viatu utupe. Viatu ni nini? Dhambi, mambo yasiyofaa. Ulikuwa unatumikia miungu, achana nayo. Ulikuwa unakwenda kwenye matambiko, achana na matambiko. Ulikuwa unakwenda kwenye ibada ya sanamu, achana na ibada ya sanamu. Ulikuwa unakwenda kwa waganga, acha kwenda kwa waganga, mtafute Mungu aliye hai. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Mtu anayetaka kumlingana Mungu lazima auache uovu. Biblia inasema na kila alitajaye jina la Bwana lazima ajitenge na uovu. Hebu mpe Yesu makofi ya utukufu. Kuna mahali miungu hata uitumikie kiasi gani, hata utumikie mizimu kiasi gani, haitaweza kukuokoa. Kuna mahali ambapo hautaweza kuokolewa na sanamu. Lazima umfate Mungu aliyekupa uhai ndani yako, ndio anaweza kukuokoa. Maana huo wakati ni wakati wa hatari kwako. Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa. Biblia inasema alipomlilia Bwana, Bwana alimponya. Haleluya, haleluya. Hebu sema Bwana nisaidie. Rudia tena, Bwana nisaidie. Hebu sema tena, nisaidie Bwana. Rudia tena, nisaidie Bwana. Kwa tukisoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 10, Biblia inasema huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli. Yule yule wana wa Israeli walimlingana wakati walipofanya mabaya, wakauzwa kwenda kutumikia wafalme wengine katika nchi ya Mesopotamia. Walipolia wakatumiwa mtu wa kuwaokoa, wakatumiwa mwokozi aliyeitwa Othnieli. Hata sisi tulipotenda dhambi, Mungu alimtuma Yesu Kristo ili afanyike kuwa mwokozi wetu, atutoe kwenye utumwa. Haleluya! Na yupo leo kwa ajili yako. Yabesi alimlingana Mungu wa Israeli akasema, lau kwamba unganibarikia kweli kweli na kunizidisha hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ungenilinda na uovu. Hebu sema ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Yaani huo uovu usiwe kwa huzuni yangu. Kumbe hiyo huzuni alipewa kwa sababu ya uovu uliokuwepo ambao ulitembea, kwamba mama alipitia majaribu, na kwa sababu alipitia majaribu akaamua kumtwika yule mtoto ule mzigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema laiti unganibarikia uongeze hozi yangu, alafu anamwambia na huo uovu nitenge nao, usiwe kwa huzuni yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana jina lako La pili la nyumbani limekuwa ni chanzo cha matatizo kwako. Lakini I want to tell you, kama utamlingana Mungu jioni leo, uovu utatengwa mbali na wewe. Lakini usipomlingana Mungu ukaenda tu kwa ushupavu, kuna mambo ambayo hutayafikia kamwe mpaka utakapobadili nia yako. Hebu sema, Bwana ninakuomba unisaidie.
Bwana ninakuomba unisaidie.
Rudia tena.
Bwana ninakuomba unisaidie.
Rudia tena.
Bwana ninakuomba unisaidie.
Rudia tena.
Bwana ninakuomba unisaidie.
Kila mtu anayemgeukia Mungu akaazimia kuacha maovu, Bwana atamuokoa na kumuimarisha na kumuinua na kumkuza katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Hebu tuangalie tena neno la Mungu hapa. Tuangalie tena kwenye kitabu kile cha Nyakati wa Kwanza sura ya 5 mstari wa 20. Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 5 na mstari ule wa 20. Hebu tuangalie neno la Bwana hapa. Nasema hivi: wakapata msaada juu yao, nao Wahajiri walitiwa mikononi mwao na wote waliokuwa pamoja nao, kwa kuwa walimlingana Mungu pale vitani, naye akayatakabali maombi yao, kwa sababu walimtumaini yeye. Walimlingana Mungu pale vitani, Mungu akawatia maadui zao mikononi mwao, kwa sababu walimlingana Mungu. Mungu akatakabali, Mungu akayakubali, Mungu akayapokea maombi yao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu sema nitakulingana Bwana.
Nitakulingana Bwana.
Au umesemaje kwa Kiswahili? Kizuri zaidi unasemaje? Nitakuita Bwana. Amen.
Amen.
Nitakuita Nitamwita Bwana.
Bwana.
Kwa lugha nyingine tunasema nitamlingana Bwana. Hebu sema nitamlingana Bwana mpaka kieleweke.
Nitamlingana Bwana mpaka kieleweke.
Rudia tena, nitamlingana Mungu wangu mpaka kieleweke.
Nitamlingana Mungu wangu mpaka.
Rudia tena, nitamlingana Mungu wangu mpaka kieleweke.
Nitamlingana.
Hebu sema yule aliyejibu kwa Israeli hata leo anajibu. Yule aliyejibu kwa Yabesi hata leo anajibu, naye atanijibu kwa hakika.
Kwa hakika.
Amen.
Amen.
Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, na pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kila anayemwendea Mungu lazima aamini kwamba yupo na tena huwapa zawadi wale wanaomwendea.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu sema Bwana ataiongeza hozi yangu.
Bwana ataiongeza hozi.
Rudia tena, Bwana ataiongeza hozi yangu.
Bwana ataiongeza.
Rudia tena, Bwana ataiongeza miliki yangu na vitu vyote vilivyomo kwa jina la Yesu aliye hai. Rudia tena kwa jina la Yesu aliye hai. Rudia tena kwa jina la Yesu aliye hai. Rudia tena kwa jina la Yesu aliye hai. Sema Mungu wangu ninakupenda kwa sababu unanijali. Rudia tena, kwa sababu unanijali. Okay, mambo ya kutoka no, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 21 mstari wa 26, 21 26, 21 26, Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Tusome tena pale kidogo neno la Mungu hapa, tuone jambo jingine tena hapa. Hawa watu walimlingana Mungu na Mungu akawajibu sawa sawa na maombi yao. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 21:26 inasema, kisha Daudi akamjengea Bwana madhabahu, huko akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, akamlingana Bwana. Hebu sema alitoa sadaka alafu akamlingana Bwana.
Alitoa sadaka alafu akamlingana Bwana.
Yaani kwa sentensi nyingine, alitoa sadaka alafu akamuita Bwana. Hebu sema Daudi alitoa sadaka alafu akamuita Mungu.
Daudi Alafu akamuita Mungu.
Kuna saa unaomba maombi yanakataa kabisa kutokea. Ni wakati sio kukata tamaa, nenda katoe na sadaka.
Amen.
Alafu muite tena Mungu. Haleluya.
Anasema akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, akamlingana Bwana, naye akamwitikia kutoka mbinguni kwa moto juu ya madhabahu hiyo ya sadaka ya kuteketezwa. Yaani wakati alipomuita Bwana wakati wa matatizo fulani, Mungu akujibu. Alipopeleka tu madhabahuni sadaka, Mungu akajibu kwa moto.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna nyakati nyingine matatizo tuliyoko nayo hayaondoki mpaka tumlingane Bwana, sio kwa maneno tu, tupeleke na sadaka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Unapomwita Bwana sana juu ya shida yako, akawa hajakujibu, lakini ukafikiri kwamba kumtolea Mungu ni kupoteza, hakuna hasara kubwa kuliko wazo hilo la kijinga kichwani kwako. Kwa sababu kumtolea Bwana ni kitu gani unaweza kutoa kwenye maisha yako kiendane sawasawa labda na hatima au kiendane sawasawa na maisha yako. Mfano, mtu anataka kuoa au kuolewa, lakini kuna roho zinamwandama. Nini atakachotoa kwenye maisha yake ambacho kinaweza kikalingana na hatima ya kuoa na kuolewa? Hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hapa Daudi alimlingana Mungu kwa sadaka, mbingu ikaitika, ikajibu kwa moto. Sema amina.
Amen.
Jioni leo nina ujumbe mzuri kwa ajili yako unayenisikiliza,
Amen.
kwamba maombi yako ya jioni leo yatakuwa ni mfano wa sadaka na dhabihu machoni pa Bwana, lakini uyatoe kwa kina na kwa kumaanisha sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisikia mzigo ndani yako wa kutoa sadaka yoyote uliobeba, usisite kuitoa, kwa sababu Mungu inawezekana kukujibu nyakati zote hizo, lakini leo amekuletea neno. Biblia inasema Mungu analituma neno ili lituponye na kututoa kwenye maangamizo. Hebu sema neno linatutoa na kutuponya.
Neno linatutoa na kutuponya.
Linatutoa na kutuponya. Rudia tena.
Linatutoa na kutuponya.
Mahali pengine anasema Mungu akusamee maovu yako yote na kukuponya magonjwa yako yote. I don't know if you understand this. Anasema ukishasamehewa, one of the gift you should be given, healing. Yaani ukishasamehewa dhambi zako, kinachotokewa kama zawadi, unachopewa kama zawadi ni uponyaji.
Amen.
Sasa neno hili halitaumbika usipoliumba wewe. Kwamba wakati unasikia hata kuugua unasema Bwana alisema amenisamehe magonjwa yangu na kuniponya, amenisamehe dhambi zangu na kuniponya magonjwa yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema Bwana amenisamehe dhambi zangu zote na kuniponya magonjwa yangu. Rudia tena, na kuniponya magonjwa yangu. Rudia tena, na kuniponya magonjwa yangu. Sema adhabu ya makosa yangu ilikuwa juu ya Kristo, kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Sijui kama unaelewa unachokisema. Hivyo kusema kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Amen.
Amen.
Pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Haleluya.
Amen.
Hicho unachokihitaji kwa Mungu ni kidogo sana, na uwezo Mungu alioweka ndani yako ni mkubwa sana kuliko unavyoweza kufikiri. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yabesi alimlingana Mungu, wana wa Israeli walimlingana Mungu, Daudi alimlingana Mungu na Mungu alijibu. Tusome Yeremia 26 mstari ule wa pili. Neno la Bwana linasema, Bwana asema hivi, simama katika uwanja wa nyumba ya Bwana, useme na miji yote ya Yuda wajao ili kuabudu katika nyumba ya Bwana. Sema nao maneno yote ninayokuamuru kuwaambia, usizuie hata neno moja.
Mungu anamwagiza Yeremia wakati wa utawala wa mtawala mmoja aliyeitwa Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda. Akamwambia Yeremia, nenda hekaluni, sema na kila mtu anayekuja kuabudu huko. Kila anayeabudu huko, nenda akaseme naye. Maneno yale nitakayoweka kinywani kwako ndio umwambie, usizuie hata moja. Ikiwa ni neno kali, mwambie hivyo hivyo. Ikiwa ni neno zuri, mwambie hivyo hivyo. Ikiwa ni neno la kuonya, mwambie hivyo hivyo. Usizuie maneno hayo, maana mimi ndio nawaleta watu waje wakaabudu kwenye hilo hekalu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaambiwa ondoka, nenda hekaluni, sema nao. Maneno yote nitakayotia kinywani kwako ndio waambie. Mstari wa 3 anasema, labda watasikia na kugairi na kuacha kila mtu njia yake mbaya, ili nigairi mabaya niliyokusudia kuwatenda kwa sababu ya uovu wa matendo yao. Nenda akaseme nao hekaluni, Yeremia, labda watasikia, labda. Mungu anasema maybe, labda watasikia, alafu waache mabaya wanaofanya, ili na mimi nigairi kuwatenda mabaya niliyokusudia kwa sababu ya uovu waliofanya. Nenda kawaambie. Niko hapa kuzungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni neno la wakati kwako. Unamhitaji Mungu kwenye maisha yako, lakini jitahidi usiwepo uovu katika maisha yako. Jitahidi yasiwepo mabaya kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mpe Yesu makofi utukufu kwa nani? Uko tayari kumlingana Mungu leo?
Amen.
Uko tayari kumlingana Mungu leo? Hebu sema, Baba wa mbinguni, ninaomba neema yako ya kukulingana. Mpe Yesu makofi utukufu. Rafiki yangu, unaendeleaje? Habari ya kwako? Sawa. Eti umemwambia Mungu akikutendea unachomuomba utampa nini? Eh? Eh? Unamuomba Mungu ainue uchumi wako, abariki kazi yako, amkumbuke mume wako. Eti umesema akikufanyia utafanya nini? Nini umemwahidi Mungu? Umemwahidi utafanya nini? Mbona unacheka? Au unaona siri imetoboka? Eh? Usaidie maji yako. Eh? Iko on, iko on. Wewe tu unaikorofisha, ulikuwa unasikika vizuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa napitia changamoto, lakini nimeomba Mungu ainue uchumi wangu. Akiinua uchumi wangu nitatoa ambayo atanipa na mimi nitamtolea. Nilikuwa na mzigo wa kutoa zaka na kutoa shukrani. Sasa napambana na naomba Mungu aniinue uchumi wangu.
Hapo ndo unapatafuta yale maombi ulikuwa unafanya kwa siri, unamwambia Mungu akikuinua kwenye uchumi wako, umemwambia utafanyaje?
Natamani
Hapo ndipo unapotafuta, hapo tu.
Yaani moyoni mwangu najisikiaga tu yani nitoe zaka, nitoe zaka.
Utoe zaka.
Alafu yani najisikia
Sawa. Ukamwomba Mungu ukamwambia, ulikuwa unaenda vizuri, labda ukiulizwa swali unachanganyikiwa. Ukamwomba Mungu ukamwambiaje ainue uchumi wako, alafu
nimtolee zaka. Yaani ninatamani kutoa vitu hapa kanisani, yaani najisikia tu kutoa vitu hapa kanisani.
kama nini? Kama nini?
Yaani natamani hata nipate hela nibadilishe vitambaa. Sasa yaani Mungu namuomba niinue uchumi juu. Hata nikuwa sipo hapa. Yaani naomba tu anibariki, akinibariki sitasahau kumtolea Mungu wa kanisani.
Hayo ndio maombi yako.
Mbali sitasahau kumtolea.
Nilikuwa natafuta tu hilo la vitambaa, sitaki lingine, achana. Au mengine achana. Shikia Mungu amejibu maombi yako. Unasema mume wako kama vile anafanyaje? Kuna mambo yaendi sawa sawa sawa. Sasa Mungu anaenda kufanya jambo hili la kushangaza. Mtaji wako kwa sasa ni shilingi ngapi? Mtaji wako kwa sasa ni shilingi ngapi? 30,000. Nisikilize. Mungu anaenda kufanya jambo la ajabu, alafu utapata, yani utauza mpaka unashindwa kuelewa kama ni wewe. From now, kuanzia sasa, Mungu anaenda kukupa kibali kikubwa sana. Lakini ataongeza mtaji wako mpaka kufika kiwango cha shilingi 300,000. Then utabadilisha biashara, utafanya tena ile biashara. Na Mungu atakupa heshima kubwa. Na kuanzia hapo sasa utaweza kufanya hichi kitu ulichokuomba Mungu. Yaani wewe peke yako unataka upambe hii nyumba, wewe tu. Maombi ya siri. Yaani yeye hicho tu ndio kimenifanya nimuite. Roho Mungu akaniambia kuna mtu anataka kupamba nyumba na niko tayari kumbariki. Umesikia akisema nilikuwa ni jambo langu la moyoni. Yaani sio kitu aliwahi kumwambia mtu, ni mambo ya moyoni. Hailo, inua mikono juu nikombe. Kwa hiyo wewe utakuwa mwaminifu kwenye zaka, na ukipata pesa hata ukiwa hauko hapa utakuwa unamtolea Bwana. Inua mikono juu. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya binti huyu. Ulisema lolote litakalolifungua duniani litafunguliwa na mbinguni. Natamka baraka yako itaambatane na mtoto wangu huyu wa kiroho. Tazama, haya ndiyo anayotamani kuyafanya kwenye moyo wake. Amekusudia kuibadilisha nyumba yako. Na Bwana, umesema unatafuta mtu atakayesimama barazani pako. Huyu hapa amekuja. Baba, ninakuomba hii milango ifunguke, na wewe uliyesema utalithibitisha neno la kinywa cha mtumishi wako sawasawa na Isaya 44 mstari ule wa 26. Ninakuomba e Bwana ukalithibitisha neno hili leo kwamba mtu huyu amebadilishiwa viwango vya uchumi kutoka kwenye 30,000 mpaka shilingi 300,000. Baba, ninakuomba ukayatende. Alikuwa anafanya biashara ndogo, atabadilisha biashara. Tazama, wateja wanamjia kwa mfano wa nyuki. Kwa jina la Yesu Kristo hawatapungua kwenye maisha yako, watakuwa wengi kama nyuki, watakuwa wengi kama nyuki, wakikujia, wakikuletea baraka. Ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kubariki wewe na mume wako, wabarikiwe kupitia wewe katika jina la Yesu. Amen. Mpe Yesu makofi ya utukufu. Mpe Yesu makofi ya utukufu. Usiwe mwenzako tena kuanzia leo, anakwenda viwango vingine kwa jina la Yesu aliye hai. Sio kwa sababu yeye ni bora kuliko wengine, ila Mungu anamtafuta mtu kusimama barazani. Ni nani atakayesimama aone uhitaji ulioko mahali, ambaye atakaa kwenye nafasi ambayo Mungu alitaka akae? Nani atakayesimama ayafanye, ayajue makusudi ya Mungu, ayaone na ayatambue? Who is that person? Mungu anatafuta watu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno yote aliyotamkiwa ni hakika na kweli, na macho yako yataona na kwa kinywa chake atashuhudia. Mpe Yesu makofi ya utukufu. Unaweza ukaomba ukawa umejifungia ndani, ukafikiri haijulikani, lakini Mungu afunuaye siri. Biblia inasema Roho Mtakatifu huchunguza mpaka mafumbo ya Mungu, huchunguza yote mpaka mafumbo. Sasa yule anayeweza kuchunguza mpaka mafumbo ya Mungu ashindwe kufumbua mafumbo yaliyoko kwenye mioyo yetu. Haleluya. Mpe Yesu makofi ya utukufu. Mpe tena Yesu makofi ya utukufu. Mpe tena Yesu makofi ya utukufu. Mpe Yesu makofi ya utukufu tena. Kuna mtu alikuwa ananiombea jana usiku, akawa ananiombea, maombi yake yalikuwa hivi, anaomba Mungu mlinde pasta.
Mlinde yeye na familia yake, zidi kumpa mafunuo, zidi kumuongoza ili alishe kundi lako. Simama pale ulipo, njoo mbele. Kwa nini ulitaka kuniombea? Njoo simama. Kwa nini ulikuwa unaniombea? Kwa nini ulikuwa unaniombea? Ulisikia nini mpaka ukaamua kuniombea? Mungu ananipa neema ya kusikia mbali sana. Na Mungu ananipa neema ya kuweza kuona vitu vikubwa sana. Sasa ni jana tu ulikuwa unaniombea, unaniombea. Kama ungekuwa ni Mungu ungenipa nini mzima? Kama wewe ndio ungekuwa Mungu sasa, ungenipa nini mzima? Unachoniombea nini? Unachotaka Mungu anipe nini?
Mungu akuinue zaidi, yani Zaidi ya hapo.
Aniinue zaidi.
Kiwango cha juu mno.
Amen. Unataka niende juu sana.
Sana.
Sogea. Kila mtenda mema anahitaji kutendewa mema pia. Inua mkono juu. Baba, ninakuomba, huyu ndiye anayesimama akiniombea, akisema niinuke, akisema nilindwe, akisema nishinde, tena na kuitaja familia yangu mbele zako. Ninaomba Baba, kila ninapopiga hatua naye apige hatua, kama ulivyosema, zawadi ya yule mwanamke aliyemimina marhamu katika miguu yako, Injili itakapohubiriwa kila mahali, jina lake litatajwa na habari yake hiyo itatajwa. Baba, kila nitakapoinuka katika huduma hii, huyu atainuka vile vile, naye atafika viwango vya juu vya utukufu na kumiliki utajiri na mafanikio. In Jesus' mighty name, I release this blessing. Receive it in the mighty name of Jesus. Amen. Mungu ni Mungu wa madhihirisho. Amen.
Amen.
Hebu mpe makofi matatu makubwa. Meshani. Mpe Yesu makofi matatu makubwa. Umefanya vizuri. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Mpe tena Yesu makofi. Haya, sikiliza. Ulishaonaga Mungu akifanya mambo makubwa mengi, lakini leo kuna kesi ya huyu mama inatakiwa kumalizika kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu niambie, ni upande gani katika bavu wako mmoja unakuwaga kuna saa kama unacheza cheza hivi kama kitu kinagusa, ni ubavu gani? Alafu kuna saa unasikia kama panavuta upande mmoja, ni upande gani? Ni upande gani unasikia unacheza mara kadhaa, sio mtoto kinagusa, yani ngozi kama inacheza, lakini kuna wakati panavuta. Ni upande gani? Upande huu. Sasa inua mkono juu. Kuna kitu tunaita devilish sensors, sensa za kipepo ambazo zinakuwa kama mlango wa kuingiza matatizo kwa mtu. Dada huyu ni mimba ngapi? Hii ni ya ngapi? Ya sita. Tano zote zimeharibika. Okay. Ajui kinachoendelea, lakini kuna nyakati zinatokea vitu vya namna hiyo, alafu vikishatokea vile vitu anaanza kujisikia vibaya, unaanza kujisikia hali ya kutokujielewa elewa hivi, unaona, alafu ukishaenda kupima ndio unaanza kuambiwa sio pressure, sio pressure. Hii ni kitu chenye sensa ya shetani, na leo Mungu anataka kiondoe. Leo saa hii, hebu inua mkono wa pili juu, inua na mwingine, sema Bwana Yesu. Rudia tena, sema Bwana Yesu, niko mbele zako wakati huu, ninakuomba Unifungue moja kwa moja, nitenge na hii roho inayonifuatilia, inayonigusaga kama mkono, ninaikataa kuanzia leo, iachie maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai.
Tenga na inanifuatilia, naikataa kuanzia achie maisha yangu Yesu aliye hai.
Kile kitu kinachokusaga mtoto leo kiniachie kwa jina la Yesu aliye hai.
Kile kitu nifanya kiachie kwa jina la Yesu aliye hai.
Inua mkono juu. Kaa utulivu. Kuna nguvu inakuja hapo. Inua mikono juu, inua mikono juu. Kuna nguvu inakuja hapo ya Roho Mtakatifu. Thank you Holy Ghost. Thank you Holy Ghost. Nakushukuru Roho Mtakatifu, maana hii kesi huyu mama leo inaishi. Leo inaishi. Leo inaishi. Leo inaisha ule mkono. Ule mkono unaondolewa. Ule mkono unaondolewa. Ule mkono unaondolewa kwa jina la Yesu aliye hai. Hiyo kitu inayochezea uzao wake leo, leo kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu, naikomesha, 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 inaachia, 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 inaachia kwa jina la Yesu aliye hai. Right now, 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 by fire, right now, right now, right now, right now, right now, I command right now, right now, right now. Na hiyo roho, hiyo roho iachie, hiyo roho iachie, toka kwenye ubavu, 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 toka kwenye ubavu. Agano lililofanyika ninalivunja, ninalivunja, ninakupokonya uzao wa huyu mwanamke. Achia, achia uzao wake, achia uzao wake, achia uzao wake, achia uzao wake, right now, right now, right now, right now. Kwa jina la Yesu, naachilia nguvu, naachilia nguvu ya Mungu ipite kwenye tumbo lote, ipite kwenye ubavu zako zote, ubavu wa kulia, ubavu wa kushoto, nguvu ipite kama moto kwa jina la Yesu aliye hai. Hakitaharibiwa tena in Jesus mighty name. Kwa jina la Be free in Jesus mighty name. Isikurudie tena hiyo hali katika jina la Yesu. Amen. Kwa nini ulikuwa unatikisika? Ulikuwa unasikia? Ulikuwa unajisikia kitu chochote? Ulikuwa unasikiaje? Hebu tusaidie hapo. Mike, mike. Watu jamani, tena kazi mnaniangusha sana. Mike, ulikuwa unajisikiaje? Naona ulikuwa unajisikiaje?
Nilikuwa nasikia uso mkono kama inalegea.
Kama inalegea.
Eh,
Kama inalegea.
eh, inakuwa haina
Ehe. Inakuwa ina nguvu.
eh, eh,
Eh. Lakini sasa baada ya maombi unasikia kama imekuachia au bado ipo?
inaniachia lakini bado iko mkono.
Hiyo imetokea tu sasa wakati naomba.
Eh, eh.
Usiogope. I bless you in the mighty name of Jesus. Naamuru ile nguvu ya kuhani isirudie kwenye mkono, irudi kwenye mwili wako. Utajifungua salama